Chama cha CUF kutokea 92 nikiwa Dar es Salaam, tukasema kadi zetu kuanzia namba 1 mpaka namba 10, namba 1000 atapewa waasisi, mimi nikiwa katika kundi la waasisi wa CUF. Ninachokisema kwa Wazanzibari wote wanielewe hivyo. Lengo la kuunda chama cha CUF ni kwamba Zanzibar ishike dola. Haki ya Zanzibar ni kuongoza Afrika Mashariki, isiongozwe Afrika Mashariki. Kitu gani nikisema tuongoze Afrika Mashariki Zanzibar? Zanzibar tumekamilika. Zanzibar tuna lugha. Wenzetu wa Tanganyika wanachotubana ni kubana lugha yetu ambayo kwamba wao hawana lugha. Sasa ikiwa lugha ile watakuwa wamehodhi wao, sisi Wazanzibari tutakuwa wageni wa lugha yetu, tutakuwa wageni wa nchi yetu. Wakati Wazanzibari tuna historia ya zaidi ya miaka 1000 na kuendelea nyuma. Wazanzibari, Watanganyika ni wanafunzi wetu, Wakenya ni wanafunzi wetu, Waganda ni wanafunzi wetu kwa lugha yetu, na Afrika Mashariki na bara zima la Afrika, sisi ndio walimu wa lugha ya Kiswahili, sisi ndio Waswahili wenyewe. Tulipounda chama cha CUF, lengo letu hatukutaka utawala, tulitaka uongozi. Tuelewe uongozi na utawala vitu tofauti. Tulipounda chama cha CUF, utawala ulikuwepo, lakini CUF ikasema italeta uongozi. Sababu gani uongozi upatikane? Ni kwamba nchi ijitegemee kimaendeleo yake yenyewe, kielimu, kimaafya na kila kinachostahili mwanadamu kukipata. Lengo la CUF ni hilo. Hatukuwa tayari tulipoambiwa kwamba na Watanganyika kwamba nchi ya Tanzania ni maskini, ndipo tulipounda chama tukakataa kwamba viongozi ni maskini, lakini Tanzania ni tajiri, kwa sababu tumekamilika kimaziwa, kimuungano, tumekamilika maziwa, bahari, misitu, rasilimali zote za dunia tunazo Wazanzibari au wa Tanzania kwa jumla. Lakini ninachokisemea hapa, hususa mwalimu wetu wa dunia hii ni Zanzibar, Afrika Mashariki. Watu kutoka nantini kweusi, watu walipokuja Waislamu hapa, alipokufa Mtume kuja kueneza Uislamu, walikuja Wazanzibari ni Waislamu tayari. Tujiulize ni mwaka gani? Kwa kufa Muhammad tu, lakini wakija Zanzibari wakawakuta Wazanzibari Uislamu upo. Kwa hiyo sisi ni wazee tunaotaka tupate nafasi kuitolea satu wa Zanzibar kwa kuiongoza vijana wetu kielimu, kimaendeleo, kwa kila kitu. Wa Zanzibar ni bora. Pale tulipopinduliwa, Nyerere akasema Karume wafukuze Wapemba Waarabu, lakini tukifika kule tulizidi wa tekniki. Nyerere akasema Wapemba kaeni hapa, kwamba tutamletea biashara, tutamletea ustaarabu wote tumepeleka Tanganyika, sisi wenyewe hatujui. Chama cha CUF ndio mkombozi wa Zanzibar. Kwa kifupi sitaendelea kwa sababu muda ni mchache, lakini iko siku nataka chama kiniite nitoe historia ya kukiunda chama hiki mpaka hapa leo tulipofikia. Kwa wale waliokuwa hawajarudi, kwanza nataka waelewe hivi, chama hiki kama ni Waislamu tulikianza kwa bismillah. Bismillah nini? Ni jina, mimi si shekhe, ni mwanasiasa. Tukarudi tukasema Allahu Akbar, kwa kumuomba Mungu kwa bismillah yake tuanza Allahu Akbar, tukamtukuza Mungu ni mkubwa. Kwa hiyo ninachokiomba kwa Wazanzibari wote, turudi chama chetu. Kama walikosana viongozi waliopita, ndio kibinadamu, turudi tulioko hai, bado matatizo yetu yako pale pale, na turudi tushikamane kuikomboa nchi yetu. Na viongozi watakaotukombolea nchi yetu, mmoja ni huyu ndiye hapa, Mheshimiwa Hamad Masoud. Tujitahidini Wazanzibari.